Huyu Fid Q ni nani? Umenielewa vizuri. Profesa akamwambia, mjui huyu wewe? Basi utamjua very soon, atakuja tu hapa. Sijui umenielewa vizuri.
Mm.
So yeye hajui kama kitendo cha kwenda kuniweka mimi pale ndio kiliniamsha, kwa sababu nilikuwa nachana verse, nilikuwa nachana daftari, my book of rhyme, nilikuwa naenda kulichoma because tayari nishaanza ku give up na masuala ya muziki na nini. Sijui
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Nafikiri ilikuwa ni miaka ya 99.
Mm.
Umenielewa vizuri? 98, 99, somewhere there. Nilivyosikia Professor J anafanya vizuri, ni moja kati ya watu wangu wa karibu wa siku nyingi, tushai kuhang, tumeshajadili kuhusiana na masuala ya muziki. Ashawahi kuja nyumbani, nimekuwa nina geto la uani kule na chrome tapes. You're old school, so you understand what I'm saying, chrome tapes, right? Chrome tapes ndio zilikuwa tapes ambazo zina quality ya CD.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Yes.
Na beats kibao nakuwa tunaweka tunachana wote, mwenzangu katoka, afu ananikumbuka kwamba Fanya Mavitu kwa Wakati Ndo Huu. I was like, yo, to me that was like a wake up call, you know?
Wake up call.
Yeah, it's like, zamani hatukuwa na access ya hizi MPC, sijui MPK na nini za kutengeneza midundo, ukapata hata kiki ile sound kama uf, au kuwa labda na programs za kurekodia ambazo unaweza ukasample drums, hi-hats, kicks, snares, whatever. Kwa hiyo beat zote zinatoka katika kinanda ti, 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 kanisani vile. Umeona, kwa hiyo tulienda kanisani tukatengeneza ngoma inaitwa Mwaka Wetu kwa kupitia beat ya Maua Mazuri. Maua Mazuri. Tun, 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 tun. Tukaweka pale kama kiki zile za rap. Kwa sababu za rap tukarekodi ngoma. What's funny is ngoma ikaenda viral katika masuala ya UMISETA na UMITASHUMTA. Watu wakishinda wanakuwa wanaanza kuimba mwaka huu, mwaka wetu. I was like, that's my song. Mbona watu wanaimba? You understand what I mean? Kwa hiyo nafikiri uliuliza swali, nilifikiria lini nitakuwa legend. Nafikiri pale ndo nilianza kupata hiyo feel kwamba mbona kama nina kitu hivi. You understand what I mean? Ilianzia katika UMITASHUMTA na UMISETA. Wanafunzi wakishinda wanakuwa wanaimba hiyo ngoma, nasema mwaka huu, mwaka we, mwaka wetu, mwaka huu, mwaka, you understand what I mean? Yeah.
Hivi umesomea nini?
Nikiwa O level nilitamani sana kufanya mambo ya art, lakini nikahamishiwa kwenye kitengo cha business. Umenielewa vizuri, kwa sababu walikuwa wanaona kila mtu anakimbilia kwenye art. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo ikabidi kuja kudeal na masuala ya commerce na mabookkeeping na vitu kama hivyo kwa sababu hizo, na nafikiri ni moja ya vitu ambavyo vilipelekea mpaka nikaweza kuwa naweza kujimanage mwenyewe. So, I've been my own manager for a little while. Ukinisikia mimi na manager, just understand ni kwa sababu kuna project maalum ambayo tayari kwenye description yake imeandikwa tutahitaji kuongea na manager wako kuhusu hiki na hiki. So I'm like, I'm surrounded by smart people, so I'm always like, You labda hisia unahitajika kuwa manager yangu South Africa na kitu kama hiki na hiki na cha kuongea nao ni hiki na hiki, so definitely unajua utaweza kufanya.
Sawa. Nataka kuongea na mtu fulani,
Ndio nimekuwa nikifanya hivyo, lakini I've been my own manager.
Always. So you've been independent from the beginning, yani.
Exactly. Yeah, from the get go, lakini ni kwa sababu nafikiri nimekuja kwenye game huku nikiwa najua nini ambacho nahitaji.